Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ili mwananchi aweze kupata huduma ya barua kupitia mfumo wa NAPA, anapaswa kuwa amesajiliwa kupitia katika mfumo wa anwani za makazi uliosajiliwa kupitia mfumo wa NAPA, na kwa watendaji wa serikali za vijiji, mitaa na shehia, mfumo huo ni muhimu kwani utaondolea gharama za sajala, kudurufu, kuchapisha na msongamano wa wananchi katika ofisi mbalimbali za utoaji wa huduma. Waziri Majaliwa ameyasema hayo katika kilele cha wiki ya anwani za makazi iliyofanyika jijini Dodoma, ambapo amesema huduma ya anwani za makazi kupitia mfumo wa NAPA itawawezesha wananchi kupata barua ya utambulisho bila kufuata kwenye ofisi zao zinazohusika na utoaji wa barua hizo.
Huduma hii itawezesha wananchi kuomba na kupata barua ya utambulisho bila kufuata kwenye ofisi zao zinazohusika. Kwa hiyo utazipata huko huko kwenye serikali ya kijiji, mtaa ama shehia. Ndugu wananchi, kwa upande wa muombaji, manufaa ya huduma hii ni dhahiri, kwani itamuondolea mwananchi usumbufu, muda na gharama za kwenda kwenye ofisi ambazo zinatakiwa kupata huduma hiyo. Na nitumie nafasi hii kuwafahamisha wananchi wote kwamba ili kuweza kupata huduma hii ya barua, mwananchi anapaswa awe na anwani ya makazi iliyosajiliwa kwenye mfumo wa NAPA. Kwa washiriki, kwa upande mwingine, watendaji wa serikali za kijiji, mtaa ama shehia, huduma hii pia ina manufaa makubwa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba pamoja na huduma hii kuwawezesha kutoa barua za utambulisho wa kata mahali popote, huduma hii itaondolea gharama za shajara, kudurufu, kuchapisha na msongamano wa wananchi katika ofisi mbalimbali za utoaji huduma. Nimejulishwa kuwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeshafanya majaribio ya mfumo huo kuanzia Aprili 2024 hadi Disemba 2024 kwenye maeneo 13 kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza. Tuna mitaa 9 Tanzania bara na shehia 4 kwa upande wa Zanzibar. Na majaribio haya yalikuwa na lengo kuangalia ufanisi wa mfumo katika mazingira ya uhalisia. Ndugu washiriki, katika kipindi cha majaribio, jumla ya maombi ya barua za utambulisho yaliyowasilishwa ni 2039. Tunahitaji ushirikiano kati ya serikali na wananchi ili kuendeleza na kuifanya nchi yetu iendelee kunufaika na fursa za mfumo zikiwemo na kidigitali. Tunazo taarifa kwamba anwani za makazi tulizoziandika kwenye nyumba zetu, vibao tulivyoviweka kuonyesha mtaa na barabara, tunao Watanzania ambao si waaminifu, wanang'oa mabango hayo na kwenda kuyauza. Watanzania, serikali yetu imetumia gharama kubwa kutengeneza mifumo hii na kuweka kwenye mitaa yetu. Ni muhimu kwetu kila mmoja kuwa mlinzi wa miundombinu hii tuliyoiweka kwenye maeneo yetu. Iwe ni bango lililoko kwenye nyumba limeonyesha namba ya nyumba, tulilinde kwa sababu lina manufaa. Kwa TANROADS, TARURA na ZANROADS pamoja na halmashauri zote nchini, hakikisheni mnaweka miundombinu ya anwani za makazi kwenye mitaa yenu, barabara ambazo wana dhamana ya kuzihudumia. Hapa namaanisha kwamba miji yetu ni endelevu. Kila halmashauri inaendelea kupima viwanja kwenye mitaa zaidi ya ile iliyokuwepo awali, na haikupata majina haya, haikuwekwa mitaa na majina. Sasa kila mnapopima mnatengeneza barabara ipate jina, na ikiwezekana pia mnapotoa na hati itolewe hati kwa mtaa, ili kila mmoja awe na uhakika na pale alipo. Pamoja na kudhibiti uwepo wa miundombinu hiyo tulioiweka kwenye maeneo haya.
Lengo kuu la wiki ya anwani ya makazi ni kujenga hamasa kwa taasisi na wananchi kufahamu na kutumia mfumo wa anwani za makazi katika shughuli za kijamii na kiuchumi ili kupata manufaa yaliyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wiki hii shughuli mbalimbali zimefanywa ikiwemo kutoa elimu kwa umma kuhusu mfumo wa anwani za makazi. Elimu hii imetolewa kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii pamoja na kutembelea maeneo yenye mikusanyiko kama stendi za mabasi, Vituo vya pikipiki maarufu kama bodaboda, kukutana na wafanyabiashara wadogo wadogo. Aidha, mafunzo maalum yamefanyika kwa wanachuo na baadhi ya vyuo vilivyopo Dodoma kuhusu mfumo wa anwani za makazi.